Tanzania, burudani isiyoumiza. Usajili rahisi, odds kubwa, huduma kwa wateja 24/7, malipo ya haraka. Cheza sasa www.parimatch.co.tz.
Yanga aweza kafika mbali. Yanga aweza kafika mbali, Yanga mbovu kwanza. Yanga mbovu kwanza, Zaila nyana yaribu Yanga tofauti hata Yanga ya kwanza ilikuwa Yanga. Lakini si tofauti na sasa hivi. Wazo sahihi, lakini ndio hivyo. Yanga aweza kafika mbali kama nilivyokuambia. Yanga sasa hivi mbovu tofauti na zamani. Yanga aweza katoboa. Yanga aweza akatoboa hapa hapa atapigwa kwao. Hawezi akatoboa, hawezi akafika mbali Yanga. Siwezi katabiri, lakini Yanga kwa sasa hivi mbovu. Yanga mbovu, hawezi, siwezi katabiri. Lakini Yanga atoboe afike mbali.
Sina uhakika kama wameshindwa kufanya vizuri hapa hapa nyumbani, lakini kwa ule ugenini waweza wakafanya vizuri, labda wapambane sana, wajitahidi sana, lakini uwezekano wa kupata pointi 3 ugenini huwa upo. Kifupi hawajafanikiwa kwa sababu najua matarajio yao, walijua kwamba wakiwapeleka kule uwanja ambao ni nyasi ambazo sio bandia watafanikisha, lakini wale jamaa wametumia uzoefu na wao, ndio maana wameweza kufaulu wakashinda pia. Lakini wakienda kule ugenini najua watakutana na viwanja ambao hawajavizoea, kwa hiyo kipigo kitakuwa pale pale.
Kuwafunga Waarabu kule inakuwa ni yani, kwanza haiwezekani kuwafunga Waarabu. Game imeshatangia jana Mwanza pale. Haiwezekani Yanga toka hapa afunge goli moja 2-1 aende kule akafunga 3-3 bila. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Timu ngumu sana, useme labda wale ni wazuri sana. Ni timu ya kawaida isipokuwa Yanga ndo. Yaani Yanga timu haina morali kabisa ya kusema labda wanaforce kitu, kuna kitu wanatafuta mbele. Yaani wanacheza tu ile mradi kama wanacheza na JKT Ruvu au na Ndanda sio na nani. Yaani hawana mwamko kabisa wachezaji, yani sijui tatizo ni kocha, ni wenyewe wachezaji viwango vidogo haijulikani. Ile imesaidia kupunguza magoli. Ingekuwa hapa na pressure washabiki wa Simba tungefungwa nyingi zaidi ya zile 2-1. Yaani ile wamesaidia kupunguza idadi ya magoli kupeleka Mwanza. Lakini hapa tungefungwa nyingi, mimi ni Yanga, hapa tungefungwa nyingi zaidi.
Mzuri sema sasa nani au Pyramid ni timu nzuri. Yanga hapo vizuri sasa hivi. Yanga timu ambayo bado haijakaa sawa, beki hazipo vizuri, hata magoli ambayo wanafungua mara nyingi uzembe wa mabeki. Kwa hiyo Yanga kwanza licha mashindano ya kimataifa, hata hapa nyumbani Yanga bado timu itakuwa watapata shida sana. Yanga bado haipo vizuri kabisa. Mchezo wa marudiano. Mchezo wa marudiano cha msingi Yanga akajitahidi tu kwamba azuie labda asifungwe nyingi kwa aibu basi, lakini swala la kushinda kwa timu kwa Yanga jinsi ilivyo kushinda itakuwa ngumu. Kufungwa huko pale pale. Pale pale. La mwisho Yanga inabidi kocha wao azungumze sana mabeki wake, au aidha atafute beki. Sababu Yanga mbele wako vizuri lakini beki hamna kitu. Watafungwa hata tatu, sio lazima wafungwe tano, hata tatu zinatosha.
Ile matokeo mbona alikuwepo, hata hivyo wamepigwa chache zikatakiwa tukue hata tano hivi. Yanga hawezi yule, bado mtoto mdogo kwa Pyramid ya Misri kule. Yani ni 0% haijafanikiwa kwa chochote. Wewe unaona afadhali hata hapa walipata sare mbele ya Zesco, lakini kule wameenda kuharibu mambo, wamepigwa 2-1. Kuna nini hapo? Wewe unaona kuna asilimia zozote walizofanikisha hapo? Kwa marudiano hapo ni kwenda kukamilisha tu ratiba, lakini lazima watafungwa tena. Itakuwa kama 4 hivi zikipungua sana. Lazima zifike huko.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Aaron Felix. Hayo yalikuwa ni maoni ya watu tofauti tofauti, na hao ni wanamichezo wakitoa tu maoni yao baada ya mchezo wa hapo jana kati ya Yanga dhidi ya Pyramid kwa kuweza kupoteza kwa goli 2-1. Game plan yao ilikuwaje na mchezo uliweza kuchezwa katika dimba la uwanja wa CCM Kirumba kule Mwanza na Yanga kuweza kupoteza kwa goli 2-1. Vipi katika mchezo wa marudiano? Basi hayo yote wameyazungumza, na mimi nisitie sana chumvi yao kama yao na yangu kama yangu na yako kama yako. Kama mtazamaji unaweza kuwa unayafahamu. Mimi naitwa Aaron Felix, nyuma kamera alikopo Salimu ndo alikuwa anahakikisha kila kitu kinakaa sawa.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa.
Tuna projectors na tuna projector screens. Tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.